Mimi naitwa Brian Oweke, mimi ni wakili wa mambo ya human rights na mambo ya haki za wanawake. Na leo hapa tumekuja na KEWOPA, Kenya Women Parliamentarians Association. Na leo hii tumekuja kukutana na viongozi wa dini, viongozi wa jamii mbalimbali za Marsabit County. Naona tuko na masheka hapa, tuko na viongozi wa kanisa na tuko na elders wa Marsabit. Leo hii tumegundua tuko na shida kubwa katika kaunti ya Marsabit kuhusu uongozi wa wanawake. Tumeona ya kwamba mambo ya negotiated democracy, ile wazee wanakaa chini wanaelewana, haijaweza kusaidia wanawake kwa sababu bado kwa kitamaduni, kwa fikra, bado tunazingatia haki za wanaume zaidi kupita kiwango kuliko za wanawake. Na vile vile tumeona tumekuwa na challenges ambazo tumeziona katika jamii zote za Marsabit. Wanasema ya kwamba kwa majamii za Marsabit mwanamke anaangaliwa kama mtoto, ni mtu ambaye hana fikra na hana haki zake. Na ndio maana tunaomba jamii za Marsabit, wanawake ni walipa ushuru, wanawake ni citizens kama wanaume, wanawake wako na equal responsibility na equal right kama mwanaume. Na ndio maana tulikuwa tunaomba ya kwamba tuweze kujumuisha wanawake katika mambo ya uongozi katika nchi yetu. Na vile vile pia nimekuja hapa kuwahamasisha na kuwafunza mambo ya sheria ambayo ilipitishwa juzi. Sheria ambayo ilipitishwa juzi inasema ya kwamba kama chama cha ambao ni chama cha coalition kama Azimio la Umoja, Azimio la Umoja, kama hizi chama tanzu kama ODM, kama Jubilee, kama Upya, kama PNU, kama Ubuntu, hizi chama tanzu zikiandika agreement ambaye deadline ya tarehe 9 mwezi wa pili, then automatically hiyo chama inakuwa hiyo coalition inakuwa chama. Yaani kwa ufupi, Raila Odinga anaweza simama na chama inaitwa Azimio la Umoja. Vile vile chama cha UDA na umeona kuna nyingine inaitwa Kenya Kwanza. Vile vile Kenya Kwanza wakitia sahihi wapeleke kwa Registrar of Political Parties, basi Kenya Kwanza inakuwa political party na presidential candidate kama William anaweza simama na chama inaitwa Kenya Kwanza. Vile vile tumefunza watu wetu na tumehamasisha ya kwamba kama wewe unasimama kiti cha MCA ama cha ubunge ama seneta ama gavana, basi lazima uwe memba wa hiyo chama na deadline ni tarehe 9 mwezi wa pili. So hayo ndo ambao vitu tumekuwa tuna discuss. Sheria hii unakumbuka, katika katiba yetu tuko na political parties fund ambao saa ingine ni mabilioni ya fedha. Hii sheria inasema ya kwamba ile chama itakuwa na idadi nyingi ya wanawake au people ambao wanaishi na disability au vijana, but haswa wamama. Ukiwa na idadi wengi wa wamama katika chama yako, basi utapewa nearly 15%. 15% ya hiyo fund itapeanwa kulingana na idadi ya wanawake ama special interest groups ambao utaleta katika bunge. Kwa hivyo hii inamaanisha kila political party, whether uko Azimio, whether uko Kenya Kwanza, whether uko OKA, ni muhimu kupatia candidates wanawake tickets ili waweze kushinda kura, ili wewe uweze kupata fidia na faida pale mbele ukiwa umepatia wanawake uongozi.